Wafanyabiashara Kariakoo jijini Dar es Salaam wakumbushwa wajibu wa kutoa risiti kila wanapofanya mauzo ili kuepuka mgongano na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wetu, karibu katika kipindi cha Asubuhi Njema. Jina langu ni Kisa Mwepiana. Tutakusomea taarifa habari, lakini baadaye tutaangalia yaliyojili kwa baadhi ya magazeti yaliyotufikia mezani kwetu asubuhi ya leo. Karibu. Jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo jijini Dar es Salaam imewataka wafanyabiashara wenzao kushirikiana na Mamlaka ya Mapato nchini TRA kanda ya Kariakoo kwa kutoa risiti za kielektroniki kila wanapofanya mauzo ya bidhaa ili kuepuka mgongano unaoweza kujitokeza kati ya TRA na wafanyabiashara hao. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika mkutano wa pamoja uliojumuisha Mamlaka ya Mapato TRA, wafanyabiashara, Naibu Spika Bunge la Jamhuri ya Muungano Musa Azzan Zungu, mwenyekiti wa wafanyabiashara Martin Bwana amesema licha ya juhudi zinazofanywa na pande zote mbili kuondoa kutoelewana, lakini juhudi hizo zinakwamishwa baadhi yao ambao wanakwenda kinyume na makubaliano.
Tupate jibu, kwa nini wafanyabiashara jamani hamtoi hata risiti? Tushindane hapo, tuulizane hapo. Risiti hazitolewi. Mtu anafunga mzigo, kirukuu kimejaa, mzigo unatoka. Kamishna mkuu ananiambia, mwenyekiti, hii ndio uongozi wako wa Kariakoo? Hii ndio sawa? Kweli nakubali kuna changamoto na nimekiri, na tumekaa tumezungumza naye mambo ya forodha. Tuna kikao mwezi ujao tarehe 10, tunaendelea kujadiliana, lakini huku nyuma, ndugu zangu, tutoe risiti.
Tukae pamoja tufikiri namna mpya ya kukusanya mapato bila kubugudhi watu wala bila kuharibu mfumo mzuri ambao umewekwa. Na ni kama mnavyosikia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan hataki mateso kwa wafanyabiashara. Nafikiri anajua kwamba muda uliopita watu walipata mateso sana, na sasa ameamua kukomesha hayo mateso. Hebu tumuunge mkono mama kwa habari ya kukomesha haya mateso kwa wafanyabiashara.
Kwa upande wake, naibu spika ambaye pia ni mbunge wa Ilala amewataka wafanyabiashara kuhakikisha wanatekeleza wajibu wao kwa kuhakikisha wanatoa risiti katika mauzo ili serikali ipate mapato kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wote.
Haya tukifanywa si sababu ya kukwepa kulipa kodi. Bado kuna watu hapa hawatoi risiti. Lazima tukubaliane jamani, kuna baadhi ya wafanyabiashara hawatoi risiti. Kweli si kweli? Ukitaka kula si lazima uliwe.
Kwa tathmini ya TRA ambao wanaendelea kufanya kila siku kila mwezi, imeonekana baada ya kampeni ile trendi ya ulipaji wa kodi imeendelea ikishuka. Kwa mtu yoyote ambaye ni muungwana, lazima mrudi kwenye maridhiano, alafu mzungumze nini sababu.
Tuomba kutoka kwenu ushirikiano mkubwa unahitajika, hasa kwenye kutekeleza wajibu wako kama mfanyabiashara. Tekeleza wajibu wako kama mfanyabiashara kulingana na matakwa ya sheria, kwa sababu sheria iko pale kwa ajili ifuatwe. Na sisi tutatekeleza wajibu wetu wa kuhakikisha kwamba ninyi mnastawi vizuri kwenye biashara.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.